Tumlete mzungu.
Tumlete mzungu.
Tumlete mzungu alafu tuone kama yaliyomo yamo.
Tumlete tumlete.
Mimi ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa Dejan Georgijevic, huyo wa kuitwa mzungu. Ni vigumu sana kuweza kupata daraja la kwanza la mchezaji au daraja la pili la ubora wa mchezaji kutoka barani Ulaya na kwa umri ule kumleta kuja kucheza Tanzania.
Mm. Mm, mm.
So kwa daraja la kwake na daraja la kwetu ni mchezaji ambaye ana kitu. Yaani striker ambaye kama ataaminiwa, atapewa nafasi, kuna kitu cha kitofauti tu atakileta.
Mm.
Kwa bahati mbaya sana bado hajawa regular kwa walimu wote ambao wamemfundisha, kuanzia kocha Zoran ambaye ameondoka ndani ya Simba, hakumfanya kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
Mm.
Amekuja mwalimu MGUNDA naye pia kwenye michezo miwili tumeona hajamfanya kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Lakini Simba anashiriki kwenye michuano mingi, atakuwa na mechi nyingi za kucheza. Kama mzungu atakuwa fit, anaweza asifunge magoli 20 kwa msimu, lakini naamini anaweza kupata double figures, anaweza kufika walau magoli 10 kwa season.
Kuna mchango upo. Mi nataka kujua kwa nini hawampangi? Hana kiwango au kuna nini yani?
Kuna watu wengi wanacheza kwenye nafasi yake na wako ambao tayari wamesha leta uhakika.
Okay.
Wanasema kitaalamu timu inayoshinda huwa haibadilishwi. Yuko Moses Phiri pale, amekuja ni mchezaji mgeni na namba hazidanganyi. Amefika, amekuwa akipasia nyavu kila kukicha. Yeye ndio anawini sasa nafasi ile ya kuwa striker wa kwanza. Lakini kwa sababu Simba anashiriki kwenye michuano mingi, si mechi zote ambazo Moses ataanza, sio mechi zote ambazo Boko atakuja kama second striker. Tunaweza tukashuhudia ziko baadhi ya mechi ambayo mwalimu atataka kucheza na strikers wawili, lakini pia ziko aina ya mechi ambazo watataka kumtumia Dejan Georgijevic, naamini kuna kitu atafanya.
Mm, mm. Okay.
Yeah.
Mzungu huyo.
Yep.
Lakini kwa jinsi unavyoona mashabiki wanavyokuaga kwa sababu ya rangi yake, hakuna namna labda yeye anakuwa anajisikia vibaya.
Ndio. Sidhani. Kwa sababu ukijaribu kutazama aina ya hicho kinachoitwa utani kinachotengenezwa kwake, kwa sehemu kubwa ni kumpraise.
Mm. Mm. Yeye hajajisikia vibaya.
Watu wengi wanamfurahia, na nimewahi kusikiliza moja kati ya interviews zake, the guy is happy.
Mm.
Anasema atapambana kuhakikisha kwamba awape furaha mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wanamtengenezea nyimbo, wanafanyaje, ni kumtia moyo zaidi.
Okay.
Yeah.